Ndugu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya, ikiwa ni Jumapili ya kwanza baada ya utatu. Karibuni kwa kipindi kizuri cha kusikia neno la Mungu. Basi tuombe ili tuweze kuendelea. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuheshimu kwa baraka za siku hii njema na nzuri ambayo Bwana unatuweka pamoja kama jamii iliyopata heri machoni pako. Tunakusihi utubariki tunapotafakari neno lako, ikatufunze, kutuelekeza, kutubariki katika maisha yetu ya Ukristo. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tutazingatia siku ya leo katika kitabu cha Nabii Yeremia. Nabii Yeremia sura ya 18 fungu la kwanza hadi la 11. Yeremia 18 1 hadi 11. Ujumbe wetu, nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Maneno haya ya Nabii Yeremia mwana wa Hilkia wakati wa utawala wa Yosia. Na tunaona kwamba mfinyanzi hapa ni Mungu na wale wa kufinyangwa hapa ni sisi au Wakristo. Usalama inamaanisha kuwa hamna hatari yoyote. Tunapozingatia ujumbe wetu katika kichwa hiki, nipo salama mkononi mwa mfinyanzi, ni kipindi kizuri cha kuyatafakari maisha yetu kwamba Mungu wetu ana nafasi nzuri ya kuwa mfinyanzi wetu na kwamba anaweza kututengeneza kama vile apendavyo. Nataka nisome fungu la pili tunapoendelea. Fungu la kwanza na la pili. Neno hilo ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Ndiyo, ondoka ushuke. Hili ni agizo la baraka, ni kuondoka mahali tulipo na kujiweka mikononi mwa mfinyanzi. Ni lazima tuangalie maneno haya ya unabii yakielekea kwetu, kuwa tusijione tunatosha kwa sababu ya hali tuliyo nayo. Mungu anataka kutuvika unyenyekevu, tuchague kuondoka na kushuka. Tusijione tunatosha kwa sababu ya elimu yetu, umri au uzoefu, na kudunisha wengine. Tunaitwa kushuka na kujiweka mkononi mwa Mungu aliye mfinyanzi ili aweze kutufinyanga. Ndugu wapenzi, nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Lakini pili, tuwe kama udongo mkononi mwa mfinyanzi ambaye ni Mungu wetu. Na nasoma fungu la 4 pale. Biblia inasema, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ni vyema tuwe kama udongo mkononi mwa mfinyanzi. Unajua hata mfinyanzi wa kawaida anayetengeneza chungu na vitu vingine, yeye huchagua kutengeneza chombo anavyotaka yeye, anageuza muundo anavyotaka yeye, na hatimaye anasema chombo hiki kinafaa. Hivyo ndivyo imetupasa kama Wakristo kuwa mkononi mwake Mwenyezi Mungu ambaye ni mfinyanzi wetu. Ni lazima utulie, uache haraka. Mungu atakufinyanga na kukutengeneza kuwa yule angependezwa uwe katika maisha haya na katika dunia hii. Ndiyo, tulia, wacha haraka. Wakati mwingine watu hata wengine wameanza biashara leo na kesho wametaka kununua gari. Si rahisi hivyo. Tembea pole pole. Mungu atakufinyanga, atakusongeza hatua hata nyingine na kukufikisha mahali palipo pasawa. Mwanafunzi anamaliza shule leo, anataka leo apate college, leo anataka apate kazi, leo anataka kuanza kulipwa, leo anataka aolewe. Haya mambo yote hayawezi kufanyika kwa wakati mmoja. Tulia mkononi mwa Mungu aliye mfinyanzi, atakutengeneza, atakutayarisha vyema na atakusongeza hatua baada ya nyingine. Wakati mwingine unaona mtu ameajiriwa leo na anataka kutoshana na watu wamekuwa kazini miaka 10 ama 15. Anataka apate pesa mingi, afanye kazi mingi, na mwisho ile inayoingia ni mambo ya corruption, kwa sababu anaona kwamba mwingine amefanikiwa kumliko yeye na yeye ameanza leo.
Angalienda polepole kwa hatua za Mwenyezi Mungu atafanikiwa, lakini watu wamejiingiza kwa mambo yasiyofaa. Ni lazima kuzingatia na kuona tuwe kama udongo mkononi mwa mfinyanzi. Ndiyo, Mungu hutufinyanga mkononi mwake, hutufanya chombo apendacho, na mwisho tutakuwa watu ambao tunastahili mbele zake. Ndugu zangu, nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Lakini lingine nimeliona hapa ni kwamba Mungu huturekebisha. Angalia hilo fungu la 4 sehemu ya B inasema, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikirekebisha na akakifanyiza chombo kingine alivyoona vyema yeye mwenyewe. Sasa kuna picha naipata hapo kwamba kumbe chombo kinaweza kuharibika lakini bado kiko mkononi mwa mfinyanzi. And therefore si vyema kutoa kauli juu ya mtu yeyote kwamba huyu ni wa shetani kabisa. Bado Mungu ana nafasi na sehemu yake, na kwamba anaweza kumrekebisha mtu huyu na akawa chombo kingine cha maana cha faida kwa ajili ya utukufu wake. Usitoe kauli kwa mtu yeyote ati labda mtoto wa fulani amekwisha. Hapana, hata chombo kikiharibika mkononi mwa mfinyanzi, yeye hukirekebisha. Mungu aweza kuturekebisha. Hakuna mtu hawezi kubadilika. Mungu huturekebisha na kuwa watu wa kutamanika. Wengine tunao ushuhuda leo kwamba Mungu ameturekebisha na kutubadilisha. Inawezekana kwako na kwa mtoto wa mwingine. Usimhukumu mtu yeyote. Kesho yake aijuae ni Mungu. Utampata ofisini uliyedhani kuwa hana maana. Heshimu kila mtu. Ndiyo, nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Lakini ni vizuri pia kusikiliza sauti ya Bwana. Angalia fungu la 6. Neno la Mungu linasema, fungu la 5 na la 6, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Ndugu zangu, ni vyema kuisikiliza sauti ya Bwana. Biblia inasema asema Bwana. Mungu ni mwema, nasi kwa sauti ya kusikika hutuelekeza ili kutufinyanga apendavyo. Hututayarisha kwa vyombo vya utumishi wa aina yake kwa aina yake. Isikilize sauti yake, huduma uliopewa ifanye kwa moyo, maana ni sauti ya Bwana. Nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Ndugu zangu, lingine ni kuona kuwa hatima yetu ni mkononi mwa Mungu. Kama vile mfinyanzi huamua aina ya chombo atakachokitengeneza, Mungu naye huamua hatima ya maisha ya kila mmoja. Ni vyema ujipe moyo kuwa ukiwa kijana, baba, mama, ukiwa katika maisha ya biashara, ndoa, maisha ya aina yote ile, tuko mikononi mwa Mungu aliye mfinyanzi wetu. Hatima yetu iko mkononi mwake, itakuwa njema kwa kuwa sisi tuko mikononi mwake. Maneno ya Yeremia wakati huu yanaonyesha ukuu wa Mungu na vile hutengeneza watu watoke dhambini na kuwa vyombo vya kutumika naye kwa utukufu wake. Ni vyema kusema kwa pamoja kuwa nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Jipe moyo mpendwa, hatima yako ni mkononi mwa Mungu. Waseme wasemalo, ni vizuri kujua kuwa tamko la Mungu la tosha. Hatima yako iko sawa, nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Chukua hatua ya imani leo, ondoka, tulia mkononi mwa Mungu akutengeneze, akufanye apendavyo. Usihofu, ni sauti ya Bwana. Isikilize kwa makini na uchukue hatua. Mungu anaweza yote. Nipo salama mkononi mwa mfinyanzi. Ndugu wapenzi, Mungu wa mbinguni awabariki sana tunapozingatia haya kwamba tupo salama mkononi mwake Mungu wetu ambaye ni mfinyanzi wetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunatamani uendelee kutufinyanga upendavyo, uturekebishe, utunyooshe na utuweke sawa, na tuwe vyombo ambavyo vitatumika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki msikilizaji wangu, bariki kila mmoja, ili Bwana neno hili liwe kweli katika maisha yetu ya sasa na baadaye, kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba haya kwa imani kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.